Online Madrasa Tahfidh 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 Online Madrasa yetu masomo ni bulbul mudiri yumo Abu Mahir imo imo ilo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka mko salama na mnaendelea vizuri. Alhamdulillah kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuamsha tukiwa na afya njema, na tuendelea na darsa letu la tafsiri ya Qur'ani kwa siku hii ya leo, ambapo darsa lililopita nyuma tuliweza kujifunza mpaka aya 11 ya Suratul Buruj kwa nyinyi wanafunzi wa Mutawassita, na insha Allahu taala leo biidhnillahi subhanahu wa taala tutaendelea kuanzia aya ya 12 ya suratu hii Suratul Buruj, insha Allah tuweze kuona yale ambayo pengine yameweza kuzungumzwa na kuelezewa kiundani biidhnillahi alkarim. Na ningemuomba Umu Ayyan aweze kutusomea kuanzia aya 12 mpaka mwisho Suratul Buruj ili tuanzie hapo insha Allahu taala. Bismillah.
الرجيم. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Mashaallah, tabarakallah, shukran sana. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala, cha kwanza ni share skrini yangu. Okay. Haya. Nafikiri ni huko juu kuna maelezo machache ambapo kathiru minan nasi yajhaluna azmat Allah. Watu wengi miongoni mwa watu, sawa eh? Watu wengi sana, wengi mno hawafahamu, ndio eh? Hawaelewi, hawatambui, hawajui juu ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaarifuna mallahi min asma'i wa af'alin tadullu ala annahu huwa alfaalu lima yurid, sawa sawa. Na pia watu wengi hawatambui, hawajui majina na matendo yake, si ndio? Kwa maana majina pamoja na ukubwa wa matendo yanayoonyesha kwamba yeye hufanya ma yurid, anayoyataka. Fakam min qaumin taghatan batasha Allah bihim, ni wangapi miongoni mwa madhalimu ama miongoni mwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaangamiza, miongoni mwa kaumu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaangamiza, walikuwa ni majeuri na akawaangamiza. Wama Firauna, ndio yuko wapi Firaun wa qaumuhu, na watu wake, illa mithalu lima waqa bihim. Firauni na watu wake ni kile kile ambacho kilichowapata, kwa maana kwamba nini kimempata Firaun na watu wake? Kilichompata ni batasha Allahi wa shaddata, Ni adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambayo iliyowapata. Wa hadha albatash laisa ba'idin an alladhina kadhabu alquran, na adhabu hii haipo mbali kwa wale ambao wanaoikanusha Qur'ani. Kwa hiyo mtazama, Firauni aliangamia, kitendo kilichomfanya angamie, jambo kubwa lilomfanya angamie ni suala zima la kuwa na kiburi. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii ya 12, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna batasha rabbika lashadid, hakika kushika kwa Mola wako ni kukali sana. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id, hakika yeye ndiye anayeanzisha, yani kuumba, wa yu'id, na kurudisha tena, yani kufufua. Wa huwa al-ghafuru al-wadud, na yeye ndiye mwingi wa kusameh, alwadud, mwenye upendo, dhul arshi almajid, mwenye arshi tukufu, fa'alu lima yurid, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye hufanya anachokitaka. Hal ataka hadithul junud, je, imekufikia habari za majeshi, za watu wa majeshi? Firauna wa Thamud, majeshi ya Firauni na Thamudi. Bali alladhina kafaru fi takdhibe, bali waliokufuru, waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala wako katika kudhalilika ama kukadhibisha, afwan, kukadhibisha. Takdhibi inatokana na neno kadhaba. Wale ambao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala wapo katika kukadhibisha nini? Wallahu min waraihim muhit, na Allah subhanahu wa ta'ala hakika kabisa ni mjuzi na ana uwezo juu yao. Sawa sawa, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amewazunguka, ana uwezo, anawatazama vizuri tu. Bal huwa Qur'anun majid, bal hii ni Qur'ani tukufu, fi lawhin mahfudhin, iko katika lawhin mahfudh, imehifadhiwa. Kwa hiyo hizo ndio tafsiri rahisi za aya tulizozisoma hapo juu. Twende katika maudhui al-ayat. Maudhui al-ayat, sehemu ya kwanza ni aya imetaja dhukira baadhi sifati llahi ta'ala wa athariha fi khalqihi, ni kutajwa baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na athari zake katika viumbe. Maani alkalimati, maana za maneno. Alkalimatu, neno, maanaha, na maana yake. Inna batasha rabbika la shadid, yani in akhadhahu biladhabi idha akhadha lidhulmatin la shadid. Ni kwamba adhabu na kushikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhalimu ama kwa wale wanaofanya dhulma ni kukali sana. Yubdi wa yuid, yani neno yubdi wa yuid, yani tunasema kwamba yubdi al-khalq, anaanzisha kiumbe kwa maana awala mara, kwa mara ya kwanza, yani anakiumba kiumbe kwa mara ya kwanza, yeye ndio mwanzilishi. Wa yuiduhu kama badaahu, na anakirudisha tena kama kilivyokuwa mara ya kwanza, maana yake kufufuliwa. Alwadude, neno alwadude yani kathirul mahabbati liman ata'ahu, ni mwenye upendo mwingi sana kwa waja wanaomtii ama kwa yule mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Dhul arshi, yani neno dhul arshi tafsiri yake ni sahibul arshi, yani yeye ndiye mwenye arshi, mwenye arshi kuu. Hadidul junud, hadithul junud, hadithul junud yani khabarul jumu'i alquwiyya, mathalun qaum fir'aun wa thamud, yani ni habari za makundi yenye nguvu kama makundi ya Firauni na Thamudi. Qur'anun majid, neno Qur'anun majid yani Qur'anun karimun sharifun, Qur'anu tukufu yenye heshima kubwa, yenye utukufu mkubwa. Na kwa hiyo hizo ndiyo maani ya kalimati katika kitabu chetu hiki biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na hapa twende tukatazame fawaid biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza anasema shiddat batash Allah wa adhabahu lilmukadhibina birusulihi walmukhalifina liamrihi, kwamba ukali wa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wanaomkanusha Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanaopinga amri za Allah tabaraka wa taala. Adhabu ni kali sana, adhabu kwao itakuwa ni kali sana. Ngoja tufungue upande huu hapa.
Namba mbili anasema yu'minu almuslim bisifati llahi ta'ala wa asma'ihi, Muislamu anaamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake alhusna mazuri, kama wuridat kitabullah fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila ta'tilin au tahriqin au tathmilin au tamthilin au takyifin. Sawa sawa, eh? Bila ta'tilin, bila kupotosha, au tahrifin, au kubadilisha, au tamthilin, au kufananisha, yani kuleta mifano mifano. Mfano Allah ana sifa ya macho, basirun, kwamba anaona. Hasa kutengeneza mifano kwamba Allah anaona, macho yake yatakuwaje? Yatakuwa yana makubwa kama yetu, madogo saizi, au yatakuwaje? Kwa hiyo Muislamu hatakiwi au tamthilin, au kufananisha, au takyifin, au kuelezea namna yalivyo. Ndo hapa qala taala laisa kamithlihi shay'un, ndo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote kinachofanana naye Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa as-sami'ul basir, na yeye ni mwenye kusikia na kuona. Kwa hiyo ukisikia kwamba Allah anasikia, usianze kutengeneza tafsiri kwamba Allah anasikia. Jana nilivyokuwa nafundisha watoto vijana wetu hawa wanasoma online, mmoja nafikiri anatokea Marekani, anasema kanionyesha picha, akaniambia ustadhi, huyu hapa ni Allah. Maana kuna watu kwenye mitandao wanapotosha sana. Imetengenezwa picha ya mtu mwenye ndevu nyingi, alafu imewekwa macho pale, imewekwa macho. Kimsingi haijaandikwa kwamba Allah, lakini ameandika hii ni basirun, hii ni samiun, hii ni nini. Kwa hiyo akaniambia ustadhi, tumefundishwa Allah anaona, Allah anasikia, Allah ana mikono. Je, huyu ndo Allah? Lakini nikajua ni kwa sababu ya utoto bado na mazingira pia anayokulia. Kwa hiyo kajaribu kumuelezea. Kwa hiyo unaposikia neno Allah anaona, Muislamu hupaswi kutengeneza imagination, yani kuanza kutengeneza sifa na kutengeneza fikra katika kichwa chako kwamba Allah anaona, macho yake yatakuwaje? Allah anasikia, masikio yake yatakuwaje? Haifai, isipokuwa wewe Muislamu unatakiwa tu yu'minu almuslim bisifati llahi ta'ala wa asma'ihi alhusna, kuamini sifa za majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na nini na kwa maana sifa ya majina ya Allah mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja bila kutengeneza hali yoyote ya tafsiri. Namba tatu anasema arshu rahmani alladhi istawa alayhi subhanahu a'la almakhluqati wa akbaruha. Arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Arshu rahmani alladhi istawa alayhi subhanahu wa ta'ala, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameketi juu yake, anasema nini? A'la almakhluqati wa akbaruha, sawa sawa, ni kiumbe cha juu sana na kiumbe kikubwa zaidi. Wa huwa subhanahu mustawa ala arshihi stawaan yaliqu bijalalihi ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu yake kwa namna ambayo inalingana na utukufu wake. Haifai kutengeneza fikra kwamba Allah amekaa kwenye kiti cha enzi kwenye hicho arshi. Kwa hiyo hapa tunaambiwa arshi ni kiumbe, amekaa kwenye hiyo arshi, manake arshi itakuwaje? Inakuwa ni kama nini? Inakuwa kama nini? Haifai, eh? Allah jalla wa ala huwa almutasarrifu wahdahu fi khalqihi wa amrihi. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye ambaye anayesimamia viumbe vyake vyote na nini na mambo yao. Wa huwa alladhi khalaqa alkhalq awwala marra, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameumba viumbe vyote kwa mara ya kwanza. Wa huwa alqadiru ala i'adatuhu taratan ukhra, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kuvirudisha hivyo viumbe kwa mara nyingine kama walivyo mara ya kwanza. Namba tano anasema tasliyatu rasuli sallallahu alayhi wasallama wa bayana qudrati llahi ta'ala fi dhikri qissat ashabi Fir'aun. Imekuwa ni taslia, yani taslia Sema ni kama faraja. Taslia ni kama faraja, faraja yani kumfariji mtu. Kwa hiyo tasliyatu Rasul sallallahu alayhi wasallam, kumfariji Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa bayani qudrati llahi ta'ala, na kubainisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi dhikri qissati ashabi Fir'aun, katika kutaja kisa cha watu wa Fir'aun. Hal ataka hadithu aljunud Fir'auna wa Thamud wa qaumu Thamud, na qaumu Thamud, haithu dammara Allahu ta'ala, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala dammarahum Allahu ta'ala wa ja'alahum min almuhlikin, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliwadidimiza, aliwaangamiza na akawafanya wenye wakawa ni wenye kuangamia kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama faraja kwamba hawa wanaokutukana wanaokufanya nini, wala usijali, usijali kabisa. Na faraja hizi Allah subhanahu wa ta'ala amempa pia nabii wake katika suratul Wanaziati. Tukitazama pia hal ataka hadithu Musa Fir'auna wa Thamud, amin, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, si ndio? Nafikiri tumesoma hizo tafsiri. Namba 6 anasema fi iqtirani alwudud bilghafur, alwadud bilghafur sirrun latifun baina anna ahla adh-dhunubi idha tabu ila Allahi wa anabu ghafara lahum dhunubahum, ghufira lahum dhunubahum wa ahabbahum, si ndio? Anasema fi iqtirani, katika kuunganishwa nini, alwadudi bilghafur, sawa sawa, sifa ya mwenye upendo na nini, bilghafur, na mwenye kusamehe. Sirrun latifun baina anna ahla dhunubi, hii inakuwa ni ina maana nzuri sana ya kwamba baina anna ahla dhunubi, ya kwamba watu wanaofanya madhambi, idha tabu ila Allahi, wanapotubia kwa Allah, wa anabu, na wanaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanapotubia na kurejea kwa Allah, ghufira lahum dhunubahum wa ahabbahum, wanasamehewa madhambi yao na hupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naeleweka? Kwa hiyo mtu mwenye madhambi anapotubia kwa Allah anakuwa anasamehewa na anapendwa kadhalika, sio kama ataendelea kuchukiwa. Lakini sisi wanadamu mtihani wetu, tumsamehe mtu lakini anakwambia nimekusamehe lakini sitakusahau. Umemsamehe mtu lakini bado hamuongeleshani. Msamehe, endeleeni na mambo mengine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake ni al-Ghafurul Wadud, yani msamehevu na pia mwenye upendo. Akisamehe anapenda, asamehi pia akaendelea na chuki. Haya, namba 7 anasema alladhina kafaru wasaddu anil ladhina min wasaddu anil ladhina mustamirruna fi takdhibihim. Anasema wale ambao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddu anil ladhina, sawa sawa, okay. Alladhina kafaru wasaddu, wale ambao wamekufuru na wakachupa mipaka, anil ladhina mustamirruna fi takdhibihim wa inadihim wala tanfa'u fihim alayati wala tu'tharu fihim al'adhat wallahu muhitun bihim ilman wa qudratan fa aina yakhrijuna min uqubatihi wa hum tahta tadbirihi wa mulkihi. Anasema kwamba makafiri wanaendelea katika kukadhibisha na kukaidi, sawa sawa, si ndio? Anasema nini? Wala tanfa'uhum fihim alayat, na wala haziwasaidii zile aya ambazo wanazokuja kupatiwa, wala al-idhat, wala mawaidha, wala tu'thiru fihim al-adhat, wala haiwaathiri mawaidha wanayopatiwa. Wallahu muhitun bihim, na Allah subhanahu wa ta'ala amewazunguka watu aina kama hii, ilman, amewazunguka kwa ujuzi, kwa maana hakuna ambaye anaweza akampita Allah kwa ujuzi katika hawa wanaofanya maasi, wa qudratan, lakini pia hata uwezo hawawezi kufanya chochote ambacho kikawa ni nje ya uwezo wa Allah. Fa aina yakhrijuna min uqubatihi hum tahta tadbirihi wa mulkihi. Ndio swali linauliza la msingi sana. Hivyo sasa anasema hawana pa kukimbilia. Fa aina yakhrujuna min uqubati, hivi watakuwa wapi? Watakimbilia wapi katika kujitoa na adhabu yake? Yakhrujuna min uqubati, watakimbilia wapi kuikwepa adhabu yake? Wa hum tahta tadbirihi wa mulkihi, ilhali wao wapo chini ya uongozi ama milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawatokuwa na uwezo wa kukimbia sehemu yoyote, kwa sababu hawa wamezingirwa, na kama wamezingirwa, wamezingirwa kiilmu, hata kiuwezo, yani hawawezi wakamshinda Allah kinguvu. Maana yake hawana uwezo wa kukimbia sehemu yoyote, kwa sababu wao tayari wapo chini ya milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadaye anasema al-Quran al-Karim adhimun al-maani kathir al-khair wal-ilm. Anasema Qur'ani tukufu nini? Adhimu al-maani kathirun, sawa sawa, eh? Ina maana kubwa sana, kathirul khairin wal ilm, na yenye kheri nyingi sana na ilmu ya kutosha. Fi lawhin mahfudhin min at-taghyir wa ziyadati, hii ipo katika Qur'an, amin, ipo katika lawhi mahfudh na imehifadhiwa kutokana na nini? Imehifadhiwa kutokana na taghyir, kubadilishwa, wa ziyadat, na kuzidishwa vitu, wa nuksani, na upungufu. Ndio hapa Allah anasema qala ta'ala bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfudh, kwamba hii ni Qur'an tukufu imehifadhiwa katika kitabu, amin, katika sehemu ya lawhin mahfudh, sehemu maalum hiyo takatifu. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akaibadilisha Qur'ani. Leo ukitazama vitabu vya hawa wenzetu Biblia, kuna Biblia ya sijui ya kale ya Agano la Mwanzo, sijui ya Agano la Kale, Agano la Kati, Agano la nini. Qur'ani hatuna ya mambo. Qur'ani ni hile hile. Ukisoma Suratul Fatiha itakayosomwa Tanzania, itakayosomwa Marekani, itakayosomwa Kanada, itakayosomwa Kenya, itakayosomwa Tanzania, itakayosomwa South Africa, itakayosomwa Burundi, ndiyo hile hile. Huwezi ukakuta eti Suratul Fatiha ya Mwanza, amini ya Tanzania ni tofauti na ya Kenya, ya Kenya ni tofauti na ya Burundi, ya Burundi ni tofauti na Uganda, ya Uganda ni tofauti na Saudia, ya Saudia ni tofauti na Oman, ya Oman ni tofauti na Qatar. Haipo, huwezi kukuta hivyo vitu. Qur'ani inabaki kuwa ni hile hile. Kwa hiyo ndio maana hii tunaita ni Qur'ani tukufu. Lakini sasa hivi vitabu vyao ndugu zetu hawa kwa kweli inatupa mushkil. Kitabu kina Agano la Kale sijui nini, kuna Qur'ani ya Kiingereza, nili Biblia ya Kiingereza, Kiarabu, Swahili, Kiingereza, China. Do, tayari kweli kweli, tayari kweli kweli, tayari kweli kweli. Hebu tuende kwa haraka kidogo tuisome Suratul At-Tariq biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tuanzie hapa. Khalaqa Allahu al-insana wa lam yatrukuhu hamalan, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu na hakumwacha bure. Bal amarahu wa nahahu wa ja'ala alayhi mulkan yahfadh malikan yahfadh amaluhu wa yahsa alayhi ma yaktasibuhu min khairin wa sharrin, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha, lakini kadhalika amemfanya nini? Amemkataza nini afanye. Wajaala alaihi malikan, sawa sawa, eh? Na kadhalika amemuweka malaika, malakan sio mulkan, malakan afwan, eh? Malakan pia akamweka malaika ambaye nini, yahfadhu amaluhu, ambaye atakayekuwa anaandika matendo yake ama anahifadhi matendo yake. Wayahsa alaihi ma yaktasibuhu, sawa sawa, eh? Na anakuwa anaandika kile ambacho anachokifanya, min khairin wa sharrin, anachokifanya katika kheri au shari. Liyajzi bihi yawm alqiyama, ili aweze kumlipa siku ya Kiyama. Waqad bayyana Allahu ta'ala, na kwa hakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hilo wazi wazi, dhalika fi iddatin mawadhi'in min alqur'ani alkarim, sawa sawa, ameeleza suala hilo katika sehemu nyingi sana za Qur'ani tukufu. Nini? Liyakuna linsana ala baitihi no ala bayinatin min amrihi, ili mwanadamu aweze kuwa na ufahamu katika masala ambayo anayoyafanya. Waliyuhasib nafsahu qabla an yuqaddima ala ayi qawlin au fi'lin, na aweze kujitazama nafsi yake kabla hajafanya jambo lolote ama kabla hajasema kauli yoyote ama kitendo chochote. Wa min dhalika, katika hilo, majaa fi hadhihi sura, ni yale ambayo yaliyokuja katika sura hii. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, ndo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassamai wattariq, na hapa kwa mbingu na kinachokuja usiku. Wama adraka mattariqu, Amina tariqu, na nini kitakujulisha ni kitu gani hicho kinachokuja usiku? Annajmu thaqibu, ni nyota yenye mwanga mkali ambao unaopenya. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakuna nafsi isipokuwa ina mlinzi malaika ambaye anahifadhi matendo ya hiyo nafsi. Khuliqa amin falyanzuri linsanu mimma khuliqa, basi mwanadamu aangalie ameumbwa kutokana na nini. Khuliqa mimma in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa nguvu. Yakhruju min baini sulbi wataraib, mwanadamu huyu hayo maji yanatoka ama maji hayo yanayotoka kati ya mgongo na kifua, kwa maana mgongo wa baba na kifua cha mama. Innahu ala raj'ihi laqadir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumrudisha tena baada ya kufa. Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa. Fama lahu min quwwatin wala nasir, basi hatakuwa na nguvu wala msaidizi. Wasamai dhati raj'i, na hapa kwa mbingu yenye kurudisha, yani yenye kurudisha mvua, kuleta mvua. Wal ardhi dhati sad'i, na ardhi inayopasuka kwa kuotesha mimea. Innahu laqaulun fasl, hakika hii ni kauli ya haki yenye kutenganisha baina ya haki na batil. Wama huwa bilhazli, na si ya mzaha. Innahum yakiduna kaidan, hakika hao wanapanga njama. Wa akidu kaidan, na mimi napanga njama. Amin, na mimi napanga, yani nawapangia, sio kwamba napanga, yani wao wanapanga njama na mimi nawapangia nini wafanye. Famahilil kafirina, basi wape muda makafiri. Amhilhum ruwaida, wacheleweshe kidogo tu. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ya haraka haraka. Maudhu la ayat, maudhui ya aya. Bayanun anna ala kulli insanin hafidhan min almalaika, kubainisha kuwa kila mtu anaangaliwa na malaika ama anahifadhiwa na malaika, anachungwa na malaika. Ad-da'watu ila atafakkuri fi khalqi al-insan, na hapa kuna madawa, yani kuna wito wa kutafakari uumbaji wa mwanadamu, ajitazame mwanadamu, mimma khuliqa. Ithbatun qudrati llahi ala ba'thi linsani ba'da mautihi, uthibitisho wa kumfufua mwanadamu baada ya kufa kwake. Anasema bayanu lqurani lkarim haqqan min indi llahi ta'ala, kubainisha, si ndio Qurani tukufu haki zote zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe panga, Allah ndo anapanga zaidi. Bayanu kaidul kufari lilislami walmuslimin, lakini pia aya za juu zimeonyesha ubora amini, zimeonyesha vitimbi, si ndio, vya makafiri lilislami, kwa dhidi ya Uislamu, walmuslimin, na Waislamu kwa ujumla. Kwa hiyo hizo ndio huo mukhtasari wa kile ambacho tulichokisoma. Neno na maana yake. At-tariku, neno tariku yani an-najmu at-tali'u laylan, ni zile nyota ambazo zina ama nyota ambayo inachomoza usiku. An-najmu thaqibun, an-najmu thaqibu yani nasema al-mudhi'u alladhi yathqabu adh-dhalam binurihi. Adh-dhalam ni ile nyota ambayo inakuwa na mwanga mkali, ndiyo unaopenya katika giza kutokana na ile nuru yake, inaweza kulitoa giza kutokana na nuru yake. Hafidh, yani neno hafidh, raqibun min almalaika yahfadhu a'mal liibadihi, amin liibade. Hawa ni malaika ambao wanalinda, si ndio? Ni malaika ambao wanalinda ama wanahifadhi matendo ya mja. Yani mwanadamu asijijue tu yuko peke yake, ana malaika ambao hao ni wasimamizi. Ushahidi huu hapa. Haya bwana, as-sulb yani as-sulb, sema idhamu adh-dhahr adh-dhuhri afwan, ambaye tunasema as-sulbi ni as-sulbi, yani tunasema ni mgongo, ni mgongo wa mwanaume.
Turudi hapa. Innahum yakiduna kaida. At-taraib, neno at-taraib adhamu sadri, yani ni sehemu ya kifua, yani kifua cha mwanamama, cha mwanamke. Raj'ihi, neno raj'ihi i'adatuhu lilhayati ba'da mautihi, kwa maana kwamba umesoma pale innahu ala raj'ihi laqadir. Sasa raj'ihi yani i'adatuhu, kumrudisha, lilhayati, katika uhai, kumrudishia uhai baada ya kufa. Tubila, neno tubila yani takyifun wa takhtabiru. Neno tubila sarail tumeliona, eh? Neno tubila sarail yani takyifun wa tahtabir, kwa maana ni wenye kuhifadhi yale ambayo yanayofanyika. Tubila sarair. Ngoja hapa. Innahum yakidun. Okay, anasema tubila, neno tubila yani taktashif wa takhtabir, yani kule katika aya tumeona tubila sarair, kwa maana neno tubla taktashifu wa takhtabiru, kwamba kila kitu kitakuwa ni, yani kitakuwa wazi na kitakuwa ni chenye kuhabarishwa, si ndio? Kama ilivyokuja kule kwamba yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuka. Kwa maana kila kitu kitakuwa wazi chenye kuonekana. Asarair yani jamaa sirri, sarir. Jamaa siriratin, hii ni wingi wa siri, wa hiya ma usirra fil qulubi min an-niyyati wal i'tiqadat, ni kile ambacho kilichofichwa katika moyo, minan niyati, kutokana na dhamira, wal i'tiqadi, na anachokiamini, ndiyo eh? Kutokana na itikadi na kile ambacho anachokiamini mtu, sawa sawa, eh? Kutokana na ile itikadi na kile ambacho mtu pengine anachokiamini. Kile ambacho unachokiamini ndio kile ambacho kitakachokuja kufichika. Kwa kila kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa wazi, open. Hakuna mwenye uwezo wa kuficha siri, hakutakuwa na yani mtu hata adhamirie kitu, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakitambua hicho kitu, ameshakijua hicho kitu. Wasamai dhati raja, yani dhat almatar, ni yale matar, kwa maana mvua. Wasumia almatar raj'an liannahu yaji'u yatakarrar. Na kwa nini imeitwa matar kwa jina la raj'an? Kwa sababu liannahu yaji'u wa yatakarrar, kwa sababu yanakuja na yanarejea rejea, yanakuja kuondoka, yanarejea tena. Mvua imeitwa kwa jina la raj'an kwa sababu hiyo. Wal ardhi dhati sad'i, ardhi dhati sad'i, al ardhi hina tatashaqqaq bin nabat, yani ni pale ardhi inapopasuka kwa kutoa mimea. Faslun, hii nini? Innahu laqaulun fasl, si ndio? Aya, neno faslun, fasilun baina alhaqi wal batil, yani ni yenye kutenganisha baina ya haki na batil. Yakiduna kaida, yani yamkuruna wa yahtaluna ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanatengeneza ama wanapanga njama dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo vitimbi dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akidu kaida, yani astadrijuhum min haythu la ya'lamuna abtala kaiduhum, mimi ninapanga kwa wakati ambao wao hawajui, si ndio? Na ninabatilisha vile vitimbi vyao wanavyovipanga. Famahilil kafirina, yani la tastaj'al adhabahum wa halakahum, yani wewe wala usijali, si ndio? Yani usijali Wala usiwe na haraka kuhusu adhabu yao na kuangamia kwao. Ndo kule tukasema famahilil kafirina amhilhum ruwaida, yani wape muda. Kwa hiyo manake usiwe na haraka. Ruwaida yani qalilan, yani ni muda mchache sana, kidogo sana. Kidogo sana watakuja kujua. Naeleweka vizuri eh? Aha. Haya, twende katika fawaidu kwa haraka haraka. Fawaidi ya kwanza asema aksama Allah subhanahu wa ta'ala bisamai wa ma fiha minan nujumi. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa mbingu na vilivyomo ndani yake, minan nujumi, kama vile nyota. Wa jawabun hadha alqasam, na jawabu la kiapo hili, kwa nini Allah ameapa ni in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, ya kwamba kila nafsi inaye mlinzi ambaye anahifadhi anachokifanya. Sawa sawa eh? Namba mbili anasema lillahi an yaksima bima shaa min makhluqati. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo ama ana haki ya kuwapa chochote kile katika viumbe vyake. Anaweza kaapia mti, anaweza kaapia mbingu, anaweza kaapia chochote. Wala yajuzu lilbashari yaksimu illa billahi ta'ala, na viumbe hawapaswi kuweza kuwapa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhan yuhrabu alqasam bin nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo basi haifai kuweza kuwapa kwa kutumia jina la mtume kwa nabii, yani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, au biruhi allati khalaqaha Allah, au kwa roho ama kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba, au alhayati bighairiha min almakhluqat, au uhai au kiumbe chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ama viumbe vingine ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Kuna wengine utasikia mama yangu mzazi, mtu anakwambia hapa kwa Allah, mama yangu mzazi, haifai. Watu tu hawajui. Ndio maana tahfidhi imekuja ili kuwafundisha watu. Mama yangu mzazi, mti huu hapa, msikiti ule pale, na swala ya dhuhuri hii inayoswaliwa, ndio tunapenda sana kuwapa hivi eh. Ah, kweli wewe umelifanya eh? Wallahi nakwambia kweli, na wakati wa dhuhuri na Ramadhani ninayofunga. Sasa Ramadhani ninayofunga inakusudia nini yani hapa? Na hii jambo hata Waislamu wanalifanya sana. Usiape kwa kiumbe cha Allah, badala yake Allah ndo ana haki ya kuapa dhidi ya viumbe vyake. Kwa hiyo baada yake ukiapa kwa viumbe vya Allah umempokonya Allah haki yake na umejivisha wewe. Kwa hiyo mtu haifai kuapa kwa kitu ambacho sio Allah, ila Allah ana haki ya kuapa kwa kitu ambacho amekiumba. Ana haki ya kuapa nyota, kuapia kiama, kuiapia siku, kuiapia siku. Lakini kuna watu na siku ya Ijumaa, sijui mama yangu afufuke, sijui baba yangu afanye nini, na pia kuapa haki ya Mungu haipo hiyo. Mimi nachukia sana mtu ambaye anamuita Allah Mungu, sipendi sana. Anasema aslu khalqi linsani min ma'in, asli ya uumbaji wa mwanadamu inatokana na maji. Mutadaffiqun min baina silsilati dhahri wa idhami sadri, ambayo maji hayo yanayotoka kati ya mgongo wa baba na kifua cha mama. Wa min khalqi insani ala hadhihi aslin amin ala hadhihi alhay'a, si ndio eh? Na waman khalaqa, afwan, sio waman khalaqa, waman khalaqa al-insana ala hadhihi alhay'ati, na ni nani aliyemuumba mwanadamu kwa namna hii? Wal khulqatin qadirun, kwa namna hii na maumbile haya, qadirun ala i'adatuhu ba'da mautihi. Hii inaonyesha kwamba ana uwezo wa kumrudisha tena, si ndio? Baada ya nini? Baada mautihi wa ba'thuhu marratan ukhra, baada ya kufa na akamrudisha tena kwa mara nyingine. Ndo hapa inasema innahu ala rajhihi laqadir, kwamba mwenye ana uwezo wa kumrudisha tena baada ya, si ndio? Kwa maana yake kama tunatazama asili ya mwanadamu, maana yake asili ya mwanadamu ameumbwa kutokana na maji. Maji ameumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ameumba yale maji Allah tabaraka wa taala, maana yake huyu aliyeyaumba maji ana uwezo tena kumrudisha tena kama mara ya kwanza. Yaum alqiyama, siku ya kiyama, shadidul ahwali yakshifu Allah subhanahu wa ta'ala fi an maknunati sudur. Yaum alqiyama, sawa, Siku ya Kiyama anasema shadidun, ni siku ambayo nzito, al-ahwalun, ni siku ambayo nzito yenye mambo makubwa. Yakshifu Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atafichua amaknunati sudur, yale yaliyomo katika nyoyo. Sawa sawa, eh? Ehe, wama admartuhu min al-imani, na yale ambayo yaliyofungamana na imani, au al-kufr ama kufr. Wama akhaftuhu min a'malin sayyi'ah. Sawa sawa, eh? Na yale ambayo yaliyofichwa kutokana na matendo maovu. Wa fi yaumil qiyama, katika hii siku ya Kiyama, laisa lilinsani nasirun yansuruhu, mwanadamu hatakuwa na nguvu ya kuweza kumnusuru mwingine, ama hatakuwa na uwezo yani hatakuwa na mtu wa kumnusuru, afwan, hatakuwa na mtu wa kumnusuru. Fa quwwatihi imma min nafsihi waqad nafaha biqawlihi. Sawa sawa, eh? Sasa hii nguvu yake, si ndio, eh? Hii nguvu yake, nguvu ambayo itakayokuwa ni ya kupambana na nafsi yake, sio kumpambania mwingine. Waqad nafaha biqawlihi, na hii inathibitishwa Allah alivyosema, fama lahu min quwwatin, kwamba mwanadamu hatakuwa na pawa yoyote. Wa imma min ghairihi waqad nafaha Allahu biqawlihi. Kwa hiyo manake kwa namna nyingine, kwa hiyo mwanadamu hatakuwa na nguvu ya kuweza kufanya nini? Kunusuru, hatakuwa na pawa ya kunusuru, wala nasirun, wala hatakuwa na mtu wa kumnusuru. Kwa hiyo manake Allah amefunga kote kote, hutokuwa na pawa, famalahu min quwwatin, hutokuwa na pawa ya kuweza kuwasaidia wengine, wala nasiru, wala ya kuweza wewe kupata mtu wa kukunusuru, hakuna. Naeleweka? Namba 5, Al-Quran huwa al-qawlu al-fasl alladhi la majala lishakkin waraibin fihi. Qurani tukufu hii ni kauli ambayo inayotenganisha haki na al-fasl alladhi la ni hii ni kauli ambayo inatenganisha kati ya haki na batil. La majala lishakkin waraibun fihi. Sawa, haina shaka hii Qurani wala haina chokochoko ama mzaha hii Qurani. Fa aslu baina alhaqi wal batil, asli ya haki na batil, wa ma huwa billa'bin wala bilhazl. Fa'ala al-ibad, ni juu ya waja, an ya'lamu, kutambua ahkamihi, hukumu zake, wayantahu binawahihi, na kuweza kukatazika na yale makatazo, wayatamiru biamrihi, na kufuata yaliyoamrishwa. Ndo Allah anasema innahu laqaulun faslin, hakika hii ni kauli ambayo inatenganisha kati ya haki na batil, wa ma huwa bilhazni, na wala haina mzaha. Namba 7 anasema mahma intasara al-a'da'u wa qawitun, mahma intasara al-a'da'un, pamoja kwa maana kwamba mahma intasara al-a'da'u wa qawiyatun shaukatuhum wa dhahara kaiduhum fa inna 'ala al-mu'minina an yathiqu bi nasrillah. Sawa sawa, eh? Hata kama maadui, si ndio, eh? Hata kama maadui ne, mahma intasara al-a'da, hata kama maadui watakuwa wamepata nguvu, si ndio, eh? Watakuwa wamepata nguvu, wamepata ushindi, si ndio, eh? Na wakadhihirisha, wakawa na uwezo wa kuendeleza kiburi chao, fa inna ala almu'minina, basi ni lazima ni juu ya waumini an yathiqu bi nasrillah, kushikamana na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an ya'lamu, na wajue liraf'i rayati lislam, watambue kwamba bado wana jukumu la kuinyanyua bendera ya Uislamu. Fa inna nasra qaribun, kwa sababu nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Wa ma hadha alkaidu alladhi yakiduna, na hivi vitimbi ambavyo wanavyovifanya havijakuwa hivi vitimbi wanavyovifanya, walmakaru alladhi yamkurun, si ndio, eh? Na amin mipango wanayoipanga na vitimbi wanavyovifanya, illa istidraju lahum, isipokuwa itakuwa ni kitu ambacho hakitoweza kutimia. Qala ta'ala famahilil kafirina amhilhum ruwaida, kwamba famahilil kafirina, Amhilhum ruwaida, havijakuwa hivi vitimbi vya hawa makafiri, ama wape muda hawa makafiri pamoja na hivi vitimbi vyao, si ndio? Watapata wanachokitaka baada ya muda mchache. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo maana yake pamoja na makafiri watawakuwa pengine wamewashinda nguvu Waislamu na kadhalika, hii isifanye Muislamu akaweza kurudi nyuma katika kuitetea bendera ya Allah ama kauli ya Allah tabaraka wa taala kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ikawa imeshuka chini. Haya, naomba tuishie hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kama kutakuwa na mtu mwenye swali aweze kuuliza, lakini kama hakuna basi inshallah tuweze kutamatisha hapa. Kuna yote mwenye swali ambalo anatamani kuweza kuliuliza? Haya, nawashukuru sana. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awajalie kila lenye kheri. Barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wa
Uzuri wake wani mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali. Online madrasa tahfidh, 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 online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli adh-dhulmata idha sadat. Tahfidh, tahfidh, Tahfidh Online Madrasa, Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, ni tahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, ni tahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil kwa